Kwingineko, vijana wamehamasishwa kukumbatia nafasi zilizowekwa katika mafunzo ya kiufundi kama njia ya kupata ujuzi wa ajira na kujitegemea. Wito huu umetolewa na washikadau katika sekta ya elimu wakati wa hafla ya maonyesho ya utamaduni katika chuo anuwai cha Mathioya katika kaunti ya Murang'a. Wadau wa elimu wametoa wito kwa vijana kujiunga na taasisi za mafunzo ya kiufundi, hatua hii ikilenga kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana na kuwawezesha kupata ujuzi unaohitajika. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea kuboresha sekta ya masomo ya kiufundi ili kuwawezesha vijana kukidhi mahitaji ya soko la ajira nchini na kimataifa.
Waje mahali hapa waweze kupata hizo courses za training, za courses za mikono, because hizo courses za ufundi zinasaidia kupata kazi. Unaweza kujiandika kazi ama unaweza tafuta kazi, na kuna courses nyingi ambazo zina you can have self employment ambayo tunasema ni kujiajiri mwenyewe. Mambo technology inaenda ikievolve, technology inakuja mpya kila wakati, na kwa hivyo ni wakati mzuri watu wasome emerging issues, wasome emerging technologies, ndiposa waweze kujikimu kimaisha na waweze kujiemploy.
Nafanya course ya ICT diploma. Niliona nifanye hiyo course kwa sababu in ICT we have very many opportunities, because I know that we have online working and I know that it will take me somewhere.
The outsiders na wenye vijana wenye wamemaliza form 4 na hawajapata shule bado, tafadhali kujeni tusome, sababu mtu anayesoma na kujua course cha nini ya ufundi haezi kalala njaa.
I feel ni poa juu short course inasaidianga na unaweza hata weka kazi yako kama ni hiyo ya kunini fashion and designing, unaweza anza tu polepole na itasaidia.